Tumeingiza wachezaji ili na wenyewe waje waoneshe viwango kwamba kumbe tuna vijana sisi ambao tunafufua, unaona? Sawa tumefungwa ni Simba.
Yule kocha Mbrazil anaangalia hivi, anaangalia sana.
Na ndio maana kama hapana, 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 hapana.
Mnamtia hofu, mnamtia hofu. Kocha mpya yule ujue.
Yule ni kocha ambaye ana experience bro. Unaona? Hata kama alipotoka kule ametoka Vipers, ametoka Uganda, kafanya mambo makubwa, ushaona? Kwa hiyo yote kwa yote tutegemea atatuletea mazuri kama sisi wana Simba. Tunaona jinsi tunavyoumia, lakini na Mgunda kama alivyotusaidia anapiga 5 2 ana draw, lakini huyu kocha ndo atakuja kutupa furaha zaidi.
Kwa hiyo Mgunda anamaliza maliza kocha mkuu ule ukaimu kwenye nani? Mambo sio mazuri.
Hatujajua, lakini maana wale ni swala la ufundi, unaona, lakini Mgunda yupo vizuri na kocha ambaye amekuja sasa hivi tunaomba turejeshe furaha yetu. Yeah.
Mtano tumalize saa mtano.
Mi kwa upande wangu kwanza niseme tu nampa pole kwanza bwana mkubwa.
Mpe pole, mpe pole kwanza.
Nakupa pole bwana mkubwa kwa kilichomkuta. Ajue kabisa kwamba
Jamaa wanarejea Dar es Salaam ujue.
kwa mpira ule wakajipange, kwa mpira ule wakajipange.
Mtarudi.
Mnarudi?
Kurudi tutarudi. Huu ni mchezo na mchezo ni urafiki, unaona. Kwa hiyo kurudi sisi tutarudi. Na hata yeye asitambe sana. Kesho ana mechi, unaona, hajacheza.
Hajacheza.
Tutaona naye ataingiza nani.
Kwa timu ya kesho KMKM, wajipange, wajipange, wajipange.
Nashangaa. KMKM hamjui. KMKM hamjui.
Wajipange, nina bobos kule.
KMKM hapa kwanza ni timu kubwa, unaona ina brand sana, hata yeye hajawahi kuifuatilia. Kwa hiyo kocha kesho Yanga ajipange kwa kipigo. Anapigwa tena kipigo kitakatifu, ushaona? Kwa hiyo asije kwa kusahau labda KMKM ni timu ndogo.
Kwa hiyo mnaweza mkapanda boti moja.
Amna, tunatangulizaga bro, wao wanatanguliaga hawa. Wanatuacha.
Umeona kitu usajili wa Mudathiri?
Mdatu tumeuona. Tumeuona ni ya bomu limezuka, ni bomu nzuri, lakini sema ndio hivyo, ni wasajili kwa ajili ya kunoa kikosi.
Bomu limelipuka.
Yes.
Unadhani usajili sahihi kwa Yanga sasa?
Sijajua maana wale Yanga ni malengo yao, lakini sasa kama ni wanaona kuna nafasi ya kumweka kwa wenyewe watamtumia, lakini kama angekuja Simba hana yoyote, hana namba, yani ufupi tu hana kitu Simba.
Yaani brother, mimi
Yaani hiyo mmesajili mweke hela hapo mwamba anakuambia akienda Simba.
sikufichi yani kwa Simba ile na kwa mpira nilioona leo, wajipange na waombe Mungu. Naombe Mungu. Kwanza yani kwa mpira waliocheza Mlandege mimi nitoe shukrani sana. Mlandege wameonyesha kwamba kumbe Zanzibar kuna vipaji. Hawezi kusaini wachezaji kutoka mbali mle. Angalia kwa mfano kama Kinaokwa leo pale. Akina Okwa hawaonekani kabisa, ni wametulia tuli. Vijana wanakupigia ile titi for tat. Yani ile mlete mzungu. Mlete mzungu. Ase, ajipange, ajipange mheshimiwa, ajipange.
Mimi nitamsaidia pale wale wachezaji sisi wa Simba ni wachezaji wakubwa, unaona. Sasa wale vijana muda mwingine walikuwa wanakuja kwa kukamia, wanakamia vijana, wanaona tutaumiziwa wachezaji, na ndio maana sisi tulikuwa tunacheza kama player fair, ushaona?
Na.
Kwa ajili ya kufani kama mpira ni upendo. Kwa hiyo vijana ndio walikuwa wanakamia kama hivyo kwa wanacheza. Lakini yote kwa yote tumuombe Mwenyezi Mungu tuendelee kukaa hapa. Na sisi tunataka asante sana.